Bana, Waarabu wenzangu kwanza wameondoka, wameniacha.
Unashangaa na kutaja hapa wakati ndugu zako jana wamechapika wakakimbia.
Ndugu zangu wale bana wameniacha. Tulitofautiana tukiwa kwenye masuala ya dua ya kuhakikisha mnyama anakufa. Umeelewa bwana? Lakini wale ndugu zangu wabishi, ubishi wa wale Waarabu wenzangu, sisi nilikwambia babu yangu msamama kwa Cairo pale.
Sio nini?
Kwa hiyo Waarabu wenzangu wameondoka, wameniacha peke yangu hapa. Niwaambia mimi nendeni, ubishi mliokuwa nao umeshindwa. Mimi nilikuwa nawaelekeza vitu. Ndio maana zile mpaka dakika 90 zimekwisha, ngoma iko buyu buyu 2-2. Kwa sababu ya namna ambavyo tulikuwa tunafanya dua, lakini wao walikuwa wabishi. Niliwaambia kwamba ndugu zanguni, hawa watu wa ubaya ubwela mimi nawajua. Hawa watu tarehe 8 wamekimbia kwa sababu ya kuingiza vibabu. Umeelewa bwana?
Uliwaambia.
Kwa hiyo hawa ni washirikina wa hali ya juu.
Kumbe
Na nikawaambia angalieni namna ambavyo wametuma wazee. Tarehe 8 walituma wazee, leo tena wametuma wazee, wanaandamana, wanataka meneja atoke. Nikawaambia kaeni makini, kuna vitu tunatakiwa tuvifanye hapa ili vitusaidie nyinyi muweze kuvuka.
sasa
Tunakwenda Benjamin Mkapa tunakuta wamemwaga madawa ko. Kila mlango wa kuingia wamemwaga dawa. Ushirikina umefanyika wa wazi wazi. Mimi na wasiwasi kabisa kafu wanaweza wakatia rungu lao.
wewe uliziona? Wewe uliziona?
Uchawi umemwagika salani. Wewe uko wapi wewe? Mji uko wapi wewe?
Uko mjini.
Mjini wapi hata uone uchawi umemwagika salani pale? Watu wamefanya ushirikina wa hali ya juu. Wazee nakwambia siku 4 hawalali Benjamin Mkapa.
Unataka kusema Simba kufuzu alitumia vitu?
Hapo anajitokeza mtu anatuvimbia vimbia. Umeingia nusu finali kwa njia za kishirikina. Mimi nakwambia hivi. Kwanza wale wazee wamefanya ushirikina wao. Wamemfuata Mwamposa akamwambia bana, mimi ushirikina mkiweka mbele siwezi kufanya maombi yangu. Na wakamwambia mimi kilichowavusha kwenda mpaka hapo walipoenda vikwa vitu viwili. Aliyekubali kuingiza nguvu za Mungu alikuwa ni Kuhani Musa tu basi. Hii Kuhani Musa ndo alikubali, na wale wachezaji wa Simba nenda kaangalie katika kile chumba alichokuwa anabadilishia utakuta chupa nyingi za mafuta kwa Kuhani Musa. Mafuta yeye ndio. Mimi nakwambia, mimi naweza nikampigia hapa mtu hapa akwambie pale wale wafanyakazi wa Benjamin Mkapa. Wale kuna chupa nyingi za mafuta ya upako kutoka kwa Kuhani Musa.
Zimeachwa.
Si ndio maana wameshinda pale. Kwa Mwamposa alikataa, mimi mambo ya kishirikina, wazee wanaingiza ushirikina sitaki. Wakaenda kwa Kuhani Musa. Wakati sisi tunakwenda tunakuja huku mjini, muulize Mandala, mpigie simu muulize.
Pigia.
Basi la Simba ilikuwa ni Costa, sio basi kubwa, ilikuwa ni Costa linabeba wachezaji, wanaingia kwa Kuhani Musa kule. Wanaenda kupata maombi, wamepewa na mafuta, wamekuja nayo kule.
Acha
Kwa hiyo kilichowavusha ushirikina na kwa Kuhani Musa.
vyote viwili.
Vyote viwili. Mwamposa alikataa ushirikina, mimi sitaki, simuona vile vizee. Na ndio maana unaona ile mechi walikuwa wanashinda hata ndani ya dakika 90. Lakini pale vilikuwa vinavutana, maombi ya Kuhani Musa na ule ushirikina uchawi uchawi wa wale wazee ukatoa sare ile ngoma ile. Na mimi wakati huo nawaambia wale Waarabu wenzangu, ndugu zanguni, hapa kuna haja ya kufanya dua. Kuna dua nilikuwa nawaelekeza wafani. Ina daunaka kastajibu amina, tia umu. Ayatu kurusi takriban 950, tia umu. Kila mmoja asome, wanakuwa wanalala lala wanasinzia sinzia.
Ulikuwa unawapa kodi hizo.
Pigwa uchawi wale zile dua ukipiga mule uchawi haufanyi kazi, uchawi wa wale wazee. Si wamekimbia Benjamin Mkapa tarehe 7? Mimi nakwambia, yani kitu tulichokuwa tunakifanya pale, mimi nakwambia watu wasingekuja kusahau maisha yao.
Kitu gani hicho?
Dua zilizokuwa zimeandaliwa pale. Mimi nakwambia wale Waarabu wenzangu wamesinzia, ambia mimi msinilaumu. Mmesinzia wenyewe.
Nimelala.
Mtu namwambia soma ina daunaka kastajibu amina ayatu kurusi takriban 9800 asomi, amekaa tu. Angalia muda wa kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Pita mlango huu amemwaga dawa usembe, unaujua usembe? Usembe wanatumia hawa washirikina hawa.
Sijui.
Wamemwaga kila kona. Yule kiongozi mkuu anawaambia bana, huku kumemwagwa ushirikina, twendeni tupite huku. Bwana, yani ushirikina uliofanyika pale sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Wa hatari.
Hivyo watu wanajiamini nini?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, mnashindwa kucheza mpira, mnatumia ushirikina. Ushirikina umewatawala hawa watu, na ndio maana walishindwa kuingiza timu.
Kwa vile vimwaga pale pale mlangoni ni kwamba wameweka wao ama
Wamemwaga uchawi kwenye eneo zote za kuingia uwanjani. Kawaangalia wale Waarabu. Wale Waarabu mimi nimewaambia kabisa, mkiingia kwenye vyumba mnapigwa hamsa. Mimi niliwaambia kabisa, mkiingia kwenye vile vyumba, yani mtapigwa mpaka mnye uwanjani hapo. Mimi nakwambia hawakuingia kwenye vyumba, wakahofu.
waliingia.
Mimi niliwaambia kabisa kuna timu inaitwa Jwaneng Galaxy, Ishawahi kupigwa 7 hapa, 6 sijui. Kuna timu inaitwa Oloya ishawahi kula 7 hapa. Wale kilichowaponza ni kuingia kwenye vyumba. Sasa kaingieni mcheki. Ndio akanisikiliza, ndio maana unaona zile mbili zile. Wangetekeleza mahitaji yote, wale walikuwa wanaondoka tu. Hey, unaona Simba alikuwa unashindwa kushinda kwa uwezo wako, unashinda kichawi chawi. Ushirikina umetawala Benjamin Mkapa, inanuka uchawi.
Tumika pale uwezo.
Uchawi ule uwezo gani? Ule ushindi ulikuwa wa kichawi.
Kiwango uwezo wa wachezaji.
Wazee wanajitokeza wanakwambia tunataka meneja atoke. Meneja mwajiriwa wa serikali ukamtoa wewe kwa muda wa dakika 30.
Ni yake.
Kwamba mpaka mechi ishe ndo meneja arudi. Kuna nini? Unatangaza ushirikina hadharani. Halafu serikali support, viongozi wa support, meneja atoke. Nyinyi wazee mkafanya ushirikina, mkafanya uchawi. Kisa huyu mtoto mdogo huyu hapa Simba ili afuzu.
Na ndo tale kashi.
Unakuta mtu jukwani kule analia kwa sababu ya penalti ya mwisho ile Kapombe anapiga. Mtu analia.
Semaji. Na mvuji.
Ally Kamwe bwana, mimi kwa kweli namwombeaga dua sana. Moja kati ya watu ambao ni watu ambao wa next level ni pamoja na Ali Shaban Kamwe. Kwa nini nakwambia? Ally Kamwe anafika fainali. Kwanza robo fainali kampiga mtu ugenini. Umeelewa? Kaenda Nigeria kampiga mtu. Ally Kamwe kaenda South Africa kucheza na Marumo Gallants kampiga ugenini. Hiyo nusu fainali ujue. Yaani robo fainali unashinda ugenini, nusu fainali unashinda ugenini mpaka fainali, lakini umkuti Ali anatoa chozi.
Lakini ile sikuonesha ni kwa jinsi gani ana mapenzi na timu yake.
Kaka, hao ni watu ambao wamebarehe tayari.
Alafu ni muda mrefu unajua.
Ile ni kubarehe, unajua maana barehe? Yaani umekuwa kijana, sasa umebarehe. Umenielewa? Kwa hiyo Ahmed Ally amebarehe tayari, ndio maana unamuona kwa furaha ya kuingia kwenye ukubwa sasa anaanza kulia. Sio, umenielewa? Kwa hiyo Ally Kamwe huwezi kumkuta anatokwa na vile vitu. Huwezi kumuona Ally Kamwe analia, kaingia robo, kaingia nusu, mpaka fainali, atoe chozi na medali kavaa.
Kuonekana kwamba una uchungu na timu yako sasa macho zilikutoke.
Uchungu gani?
Na tukumbuke ni muda mrefu hajaingia.
Nusu fainali inakutoa machozi.
Ni muda mrefu.
Kuingia nusu fainali inakutoa machozi, nusu fainali ya kishirikina.
Waliimisi.
Nusu fainali ya kishirikina inakutoa machozi.
Semaje na
Mimi nimelaumu sana kwa ni Musa kutia mkono wake pale. Ungewaacha watoto. Mtumishi wa Mungu, unaweka nguvu zako za nini? Kuna mambo ya kichawi pale.
taifa lisiharibike.
Taifa lisiadhibike.
Lisiaibike.
Nendeni mkafanye kazi kutokana na uwezo wenu. Waarabu washaonekana toka mwanzo tu kule kwao. Asonda kutumia nguvu nyingi za nini hizo? Mpaka wazee wanaenda kulala pale siku 4, wazee wako pale.
Huwa hizo.
Yaani hii wanatuonyesha wazi kabisa kwamba ni kweli tarehe 8 walikuwa wanaingiza wazee ndani mule. Kama wazee wamejitokeza hadharani wakasema sisi mnavyotuona sisi tunaomba serikali huyu meneja wa uwanja atupishe. Tuna jambo letu. Meneja awapishe. Waingize mbuzi uwanja wa timu ya taifa. Ndio maana umeona mvua ilivyonyesha kidogo pale. Umeona ile mimaji ilivyokuwa imejaa pale. Hii imesababishwa na wazee wachawi wachawi hao.
Kama
Hivi kiwanja kile ukaingize mbuzi kweli? Alafu kiwanja kiwe salama? Mbuzi anaenda kula majani ya taifa. Majani ya taifa yanakwenda kuliwa na mbuzi. Siku tatu uwanja wa Benjamin Mkapa unafanyiwa ushirikina. Kuna mzee wazee walikuwa 8 wa Simba. Wale wazee usiku ikifika usiku wanafanya warm up. Taarifa tunazo. Wanafanya warm up katika uwanja wa Benjamin Mkapa usiku. Yaani ndio nakwambia wazee wanafanya ushirikina na wao wanafanya warm up. Wanafanya warm up.
mazoezi.
Mazoezi mule ndani Benjamin Mkapa. Hivi Benjamin Mkapa ile kweli jamani, uwanja unaotumika kwenye mashindano ya kusoma Qur'ani, uwanja unaotumika kwenye mikutano ya Injili. Wakina kuwa ni Musa wanaenda kufanya mambo ya ibada pale ya Mungu. Afu na ukapeleke na vizee vinaenda kufanya ushirikina mule.
Basi ushiriki unafanyika vipi wakati mashehe, wachungaji pia wote walikuwa?
Pale sasa hivi kutakuwa hakuko salama pale. Huwezi kwenda kufanya mambo ya kishirikina kama yale pale. Mtoto wa watu yule pale nusu amuue Kamara yule. Kamara unaambiwa alikuwa na miilizi kila kona. Kamara na miilizi kila kona. Umeelewa?
Kamara.
Kichupa nenda. Mimi nakwambia mimi wachezaji wengi rafiki zangu. Umeelewa?
Hadi Kamara pia rafiki yangu.
Yule Kamara alikuwa na kichupa kidogo cha mafuta cha Kuhani Musa, kichupa kidogo cha mafuta. Kamara kama ulikuwa unaangalia kwenye penati, Kamara alikuwa hawezi wakati wa penati, Kamara anakwenda pale unaona anafanya hivi, ulikuwa unaona anafanya hivi. Alikuwa anajipaka mafuta ya Kuhani Musa, anafanya hivi ndio anaenda kudaka. Hakudaka penati mbili Kamara. Kwa hiyo hawa watu wanatakiwa Wanatakiwa wajifunze. Yanga hakufanya hayo makando kuiendea fainali.
Sasa
Wanatakiwa kujifunza kwetu sisi.
kwenu
Na kitu kingine nikwambie, nenda kawaambie watu wa Simba. Yupo Hamisi huyo hapo, Hamisi Mzalamu, mwamba huyo hapo namjua. Mwanangu huyo. Nenda kawaambie watu wa Simba.
Anayemjua mchawi naye mchawi.
Nakwambia, nenda kawaambie watu wa Simba.